Bana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Siku ya jana kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii kuhusu bondia maarufu kabisa ambaye anapigana ngumi za kulipwa Hasani Mwakinyo. Taarifa ambazo zilikuwa zinaenea katika mitandao ya kijamii kwamba bondia huyo ambaye ni raia wa Tanzania amefungiwa kucheza ngumi za kulipwa nchini Uingereza. Sasa watu wengi walishangaa hizi taarifa. Imekuwaje Hasani Mwakinyo amefungiwa? Kuna baadhi ya watu walihisi vitu tofauti tofauti baada ya zile tuhuma kwamba Hasani Mwakinyo begi lake alichelewa kulipata amini katika airport na ilimsababisha kukosa viatu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ameviandaa kwa ajili ya pambano lake dhidi ya Liam Smith. Lakini ilimpelekea Hasani Mwakinyo kupoteza baada ya viatu kumbana katika pambano na kulalamika kwamba alikuwa na enka. Sasa siku ya jana Jumapili, hizo taarifa zilienea sana katika mitandao ya kijamii na baadhi ya peji mbalimbali za vyombo vya habari kuviposti hizo taarifa kwamba Hasani Mwakinyo amefungiwa nchini Uingereza kuto kupambana ngumi za kulipwa. Sasa hiyo story ilizua watu wengi na watu wengi waliweza kuiposti, akiwemo DC Mwijaku, mtangazaji wa Clouds FM, alisema kwamba sasa tuone jeuri yake itampeleka wapi. Mambo mengi aliweza kusema Mwijaku. Lakini Hasani Mwakinyo mwenyewe aliweza kupost katika page yake ya Instagram kutoa ufafanuzi kwamba ni vipi amefungiwa, lakini pia kitu gani ambacho kinaendelea katika karia yake ya upambanaji. Aliposti page hiyo na kuandika kwamba katika page yake ya Instagram, guys, naomba niweke sawa kuhusiana na huu uvumi, mimi sijafungiwa kama wanahabari wanavyoeneza, ila British Boxing Board Control ni moja ya sheria yake, hairuhusiwi mchezaji yeyote aliyopoteza kwa TKO au KO kurudi ulingoni kwa muda wa siku 45, zipite mpaka siku 60. Lakini hiyo haimaanishi mtu huyo amevunja sheria ama amefanya kosa lolote lile ambalo litamgharimu yeye kutokucheza pale tena. Nimeweka picha mbili hapo, ukiswipe utanyelewa, na muwe makini na habari hizo zinazoenezwa. Ukiwa mwanahabari wa michezo lazima ujifunze kujua sheria kabla hujaongea jambo. Asalamu alaykum, akamalizia hivyo. Katika huu ujumbe Hasani Mwakinyo ameweza kuposti picha za mabondia, bondia yeye pamoja na bondia mwingine, ambapo Hasani Mwakinyo imeandika pale namba 20 14 KOS na namba 3 2 alama nyekundu KOS, na upande mwingine ikaandika 0. Na bondia mwingine ambaye anaitwa Michael Cabra, yeye ana KO 5 na KO ya blue nyekundu 1 kwa chini juu 5, ambapo ni sawa na 0 pembeni. Kwa wanaofahamu masuala ya ngumi watakuwa wanafahamu kabisa hii sheria. Lakini katika komenti ambazo watu wamecomment kupitia page yake ya Instagram Hasani Mwakinyo, ni Dulla Makabila, msanii wa muziki wa Singeli, yeye mwenyewe anajiita mfalme wa muziki wa Singeli, akaandika Champez Hasani Mwakinyo, alama za nguvu nyingi. Lakini mke wa rapa Fid Q, Mama Cheusi, naye aliweza kuposti akisema kwamba huu mjadala vipi? Kwa maana pia Liam Smith pia amesimamishwa kwa muda kutokana na lile pambano watu walikuwa wanalichunguza. So hiyo ni taarifa rasmi kwamba Hasani Mwakinyo hajafungiwa kuto kucheza ngumi za kulipwa nchini Uingereza, bali amesimamishwa ndani ya siku 45. Hiyo ni sheria kama mtu atakuwa amepigwa kwa KO ama TKO. Sasa kila mtu atakuwa amepata jibu kabisa, na tusubiri kama kweli kama mke wa Fid Q alivyosema kwamba kuna uchunguzi ambao unafanyika dhidi ya pambano hilo la Hasani Mwakinyo, mimi naye hatufahamu. Kwa hiyo story iko hivyo.